Unaweza nini. Alafu pia hii story ni story na kujipanga. Ukikuwa na mtu, mimi nakwambiaga hapa US kulalia masikio, mtu wangu, usikuje hapa tafadhali, usikuje hapa kama unapanga kulalia masikio, maisha itakupita. Lakini ukikuwa hapa ni mtu ulali, wewe ni mtu tu uko ume, hii inatakaga chess kidogo, ikishaingiana nao, kakishaingiana US, by the way, kameingiana. Ukikuja upange nini yako, ultimately mtu wangu ukue uingie hivyo, uingie system legal, au utakuwa fiti. Hizi vitu zingine achanaga nazo. Yeah. Hizi vitu zingine unasikiaga watu wanasemaga ati sijui ati depression nini, hizi ni vitu za kujitakia. Hizi sio vitu unasikia sijui maisha US depression ni kwa sababu ya kujitakia. Unaka depression, utakosaje kuwa depressed kama kazi, kama unafanya 16 hours kazi, utakosaje kuwa depressed kama unafanya hizo madabu kutoka ile time uliingia US na hata hujahama? Yaani we kazi tu imekuwa tu kazi kuosha diabs, unaosha diabs 16 hours. Hata hey, una imagine kuona matako kuziosha 16 hours for the rest of your life, si utakuwa hata wewe utakuwa dini. Yes, inatakaga unaweza fanya hiyo kazi na ufanye for a period, alafu unini uhand over the reins, uende ufanye kitu ingine. Fanyaga hizi stories za depression. You see, sasa ikifika mahali mtu wangu wa usongi US, ukikuwa stagnant ni ngori, ukikuwa stagnant utapata depression. Juu hapa saa ingine ndio hiyo ndio wanaweza sema support system hakuna kama ya Kenya ama ya Afrika, but ni vile wewe unajipanga. Story ni kujipanga man. Usioshe matako tena, usioshe matako tena mazee for the rest of your life hapa America bana. Ni kama mtu ana opportunities ziko, osha matako for a while, tengeneza kapesa, nunua gari, osha matako, chukua apartment, osha matako, fanya as in, hii inakuanga ni ka stepping stone. Watu wengi hufanyanga hii kazi, sio kila mtu, juu mimi sikufanya, mimi nilikuja hapa shule, but watu wengi hizi kazi zinakuanga stepping stone, na sio lazima. Alafu pia hii ndio sasa kitu, si lazima uoshe matako tena. Kuna kazi mingi sana unaweza fanya. Unaweza fanya kazi kwa hoteli, unaweza fanya kazi kwa restaurant, kuna kazi mingi unaweza fanya kazi, unaweza tafuta kazi ya nini, ya mjengo, kuconstruct manyumba, mjengo, kutengeneza mabarabara, na hizo ni kazi mingi hazihitaji ukuwe umeenda shule, sijui ukuwe na nini, vile tu umetoka Kenya na nini, unaweza kuja hapa. Kuna yani kazi, utafuta kazi ya landscaping, unasaidia watu, unashikilia tu hivyo tu. Kazi ni mingi, lakini sasa watu, kila mtu anaambiwa ukiingia hapa osha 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 haga, osha haga. Ni sawa, ni sawa by the way, Jude, very important kazi ya kufanya, lakini usifanye hiyo kazi milele yake. Kama especially kama umetoka nyumbani, ai hapana, usikae tu hapo, rudi hata bana, hata nini, hata kama ni kazi ya nini, hata kama ni kazi ya mkono, utaenda uingie usome beauty, uanze kusuka watu nywele na hata kama ni nini, utaingia nini, utapata hiyo kazi ya kuosha haga, uende ulipe school fees, uingie nini. Ati utauzaje mboga? Ati utauzaje mboga? Unauza hata kazi ya kuuza mboga, una nini tu, yeah. So hiyo ndio muambia, lakini umechanuka, ni poa kuchanuka maze. Usikae watu kuwa depressed kwa sababu the only thing unafanya ni kazi nyumbani, kazi nyumbani, kazi nyumbani. Everyone atakuwa depressed. Hata mtu wako Kenya, kazi kazi ni kazi nyumbani, kazi nyumbani, kazi nyumbani, hauna any other life, you'll be depressed. You'll be depressed. Au si kuosha tu matako by the way. Unadungana ni mingi. Unaweza watu wanajua watu tu wanajua kuosha tu by the way, uoshi matako every time. Unawapatia madawa, unawapatia chakula, nini kadhalika. Lakini hiyo ni kazi mzuri ya kutengeneza nini? Ya kutengeneza maisha. Aya, by the way, so tuanze. Distractions zimeisha, rabbit trails tuache juu mimi na mdomo na mimi nilizaliwa nikiongea, I think. So nilizaliwa nikiongea, so naweza ongea mpaka Yesu akuje. Aya, H1B. Tuko sawa watu wangu? Tuko sawa, tuanze. Alafu maswali kama kawaida, by the way, mnajua nikianza kuongea siangaliagi sana ma comment section. So Oh, watu wako tayari. Mko tayari by the way? Tayari, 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 tayari. Mko fiti? Ati mbona usifungue agent Kenya? Yeah. Swali mzuri, mbona nisifungue? Mimi napenda sahi mufanyaga hii inani mufanyaga hii kujaribu kusaidia watu. Juu najua hizi vitu zingine ni complicated. Watu hawajui information iko wapi. Alafu pia kama kuna kitu ni hard, huyo mtu anauliza mbona nisifungue agency. First of all, mi ilikuwa nataka hii, nataka ni nini pia jaribu saidia msee haezi afford hiyo pesa. Haezi afford hiyo pesa. Pengine in the future nitakaa chini nione, juu mimi ni accountant by profession. Watu hawajui. Unajua watu wananionanga hapa online wanaona kama mimi sina kazi. Mimi ni accountant, mimi ni CPA hapa America. Mimi ni CPA hapa America. Nafanya kazi nafanya non-profit accounting. But nimefanya tax accounting, nimefanya corporate accounting. So nimefanya kazi kwa corporate industry, nimefanya kazi kwa public accounting. So hiyo ni profession yangu. I'm an accountant by profession. Kazi yangu si kukuja hapa tu kupiga mdomo. Nilikuja hapa shule kama ujui, nilikuja hapa shule. Hiyo ndio kitu ilinileta hapa America. F1. I came in as an F1 student, nikaenda nikasoma masters. Nikasoma masters. So si usininiage. Saa ingine mtu akikuja hapa unaona kama wewe si mtu intelligent. Sisi ni watu tumesoma, mtu wangu. Mimi nilisoma University of Nairobi, nikasoma Bachelor of Commerce Accounting. Alafu nikakuja hapa nikafanya Masters of Accountancy. Kalia Master of Accountancy tukafanya CPA. CPA, one of the hardest exams in the world. CPA America, one of the hardest exams in the world kupita. Pass rate inakuanga 40%. Sisi mtu akujanga hapa kudharau, unaona wewe ni mtu. Sisi ni watu tumesoma, mtu wangu. Na tulipita kwa sababu ya kushikilia Mungu. Nilipita hizo exam zote nne first try. Hizo ni exam by the way wazungu u give up. 40% pass rate unasikia mtihani unalipa kama unalipa mtihani moja kama $1000. Mitihani nne. Every time unakalia, unakalia, unaanguka, unaanguka. Yeah, watu wengi huanza hiyo journey ya nini. Accountants wengi by the way hawana CPA hapa America kwa sababu wanaanzanga hiyo journey ya CPA, hiyo mtihani inakuwa ngumu zaidi, wanatoka. So yeah. So in the future pengine nitakaa chini nione nini, nione pengine hii itakuwa biashara juu unaona nilianza tu kama mchezo kuanza kusoma. Juzi hii information iko, najua information iko. So alafu mi napenda research, napenda kusoma, I just dig into things na najua ni information nini ile. By the way, ile kitu nimeona ni watu wengi wanataka sana my time yenye man I'm an employee, lakini at first mi ni Buddha, I'm a father, nina bibi na watoto, so lazima niwapatie attention na time yake. So hii story ya mnanitumia my emails na nini na hii si kazi, hii si kazi ndio, okay, YouTube ina monetize inalipa, lakini si ati siwezi acha kazi saa hii ati nifanye hii story full time. In the future maybe. So na ile kitu naweza fanya kitu kama consulting. Juu watu wanataka sana, wanamtumia ma emails ma nini na siwezi reach everybody. My time is important pia. My time is expensive. My time with my kids is so expensive. So unajua watu wana nini. So the only thing naweza fanya saa hii in my time ni kukuja hapa kama saa hii nipige research, nikuje niwapatie information, wewe uchukulie hiyo information uendelee hapo hivyo. But in the future, yeah, na hii itakuwa hivyo, ndio ikuwe worth my time, itabidi umecharge consulting because siwezi kupigia research alafu nikuje nikuone personally. Na watu wengi wako very appreciative. Kuna watu wengi sana nasaidianga mtu, yani mtu ameshinda amecamp kwa inbox yako. Na this is the thing nime notice. So many people, especially watu wetu, are never thankful. Watu wanachukulia hii ni mzaha, si mzaha by the way. It is something I can monetize and make money out of it. Hii si story watu wengi, so many immigration people, immigration consultants, immigration lawyers, they can never give you this much information. Watakupatia tu kanini kidogo, alafu akupatie number, call me for a consultation. So unapataga mtu ana camp kwa inbox yako, mtu wangu. Yaani ni culture, hii culture ya Kenya inakuanga saa ingine iko very twisted yani.
Mtu umemsaidia amenini mpaka amesaidika ile kitu, hata hawezi rudi kukwambia asante. Nani, yani kuna saa ingine unarudingi unaangalia hivi inbox unasema guy, huyu mtu akiwa na shida alikuwa anani hunt like every morning akinitumia message after message. Ile siku alisaidika haezi rudi hata kusema thank you, thank you. We. So hiyo ndio in the effort of kuna nini nyingine. So kama ulianza channel yangu na mimi, mnajua nilikuja US kama student, nilikuja na scholarship, a fully paid scholarship. Nilikuja hapa in my uzuri wangu nikapatiana information about the scholarship ilinileta hapa, nikaweka hapo in public information who to contact. Hiyo video someone alichukua hiyo video akachukua hizo contacts akatuma emails akaenda akachafua. The next thing napata call ya the lady alikuwa na administer hizo scholarship, akaniambia please take your post down kwa sababu we're getting emails from people that are not si emails poa. Unachiki sasa, yeah, obviously hiyo ni mtu, huyo ni mchawi kwa sababu mchawi ndiye anaweza kujaribia watu wengine opportunity, but pia ni ka trend umeona people are never appreciative. One minute today watu watakuja kuambia, oh, you're doing such a good job. The next thing mtakuwa mnanisulubu hapa tu kaskando kakitokea. Ni the, yeah, hii ni nini? So in the sahi mi ndakuwa tu nawapatia information, yeah, alafu pengine in the future it is worth. Sasa ndio tukuje hapa personally, mtu wangu, sasa itabidi umenini, itabidi umelipa my time kwa sababu ai, hapana, hizo charity imezidi tena, hizo ni kubebwa vibaya kunini, ni kubebwa vibaya. Mtu nikupatie information alafu tena nikuone personally, nikupatie information wewe personally. Ai, yeah.